Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, na siku yake hiyo ya birthday bwana, tulikuwa tunatarajia kuona kwamba anapata support kutoka kwa almost kila mtu ambaye ana ukaribu naye, na unaelewa kabisa kwamba family ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaamini ndio watu wa karibu, hususan katika siku za shida na raha kama hivi. Hii ilikuwa ni birthday, ilikuwa ni siku ya furaha, siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa mtu ambaye ana umuhimu katika maisha yao. Unajua kabisa kwamba huyu ni Diamond Platnumz. Sasa katika siku hiyo ya kuzaliwa bwana, tumeona wasanii wengi sana wameshow love, wasanii wengi sana wameonyesha jinsi gani ambavyo wanamu appreciate Diamond, wana appreciate mchango wa Diamond Platnumz katika kuinua sanaa ya muziki wa Bongo Flava na vitu vingine kibao. Lakini kitu ambacho kime make headline siku hii ya leo, nadhani utakuwa unakumbuka jana tulileta update nyingi tu kuhusiana na vitu ambavyo Diamond amekuwa akiambiwa, vitu ambavyo Diamond amekuwa akisifiwa siku hiyo ya kuzaliwa kwake. Watu wengi sana wamezungumza mengi mazuri kumhusu yeye, umeona eh? Lakini siku ya leo tunataka tufocus zaidi kwenye baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa wana expect, lakini havijawa vile ambavyo walivyokuwa wanatarajia. Hapa nataka tuzungumze kuhusiana na baby mamas wote wa Diamond Platnumz bwana, hawajaonyesha ushirikiano wowote ule kwa Diamond katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Nikisema ushirikiano simaanishi kwamba labda wamnunulie zawadi au waende wakafanya naye party pamoja. Hapana, issue tu ya kuposti, maana yake ume acknowledge au ume notice kwamba leo ni siku ya muhimu kwa huyu mtu ambaye ni baba wa mtoto ambaye umezaa naye. Kwa watu wengi sana walikuwa wanategemea kuona love pia kutoka kwa baby mamas wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady, tunamzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Hawa ni wadada ambao Diamond ameshawahi kudate nao na wote hao amepata nao watoto. Sasa tumefuatilia katika peji zao zote, hatujakuta wish yoyote kutoka kwao, lakini sio tu kutoka kwao, vile vile hatujakuta wish kutoka kwa watoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu na wenyewe nao pia wanamiliki page. Wote hawa wana page za Instagram, lakini katika siku ya kuzaliwa ya Diamond hatujaona hata mmoja ambaye ameposti chochote. Hakuna peji yoyote ile ya mtoto wa Diamond Platnumz ambayo imeposti kumuishi happy birthday Diamond akiwa kama baba yao. Umeona bwana. Kwa hiyo hii unaweza usilaumu sana kwa upande wa Hamisa Mobetto kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond amekuwa kama vile akiwa amewekwa pembeni, ametengwa hivi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa hawajawahi kutarajia kwamba huenda labda katika peji ya mtoto ambaye Diamond amezaa na Hamisa Mobetto utakutana na posti ambayo inamuishi Diamond happy birthday. Kitu hicho tulikuwa tunaelewa kabisa kwamba sio jambo jepesi kukutana nalo kiurahisi rahisi, kutokana na the way ambavyo relationship ya Dylan na Diamond haipo karibu hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo tumepita katika page ya mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond ambaye anaitwa Dylan, huyu ni Abdul, ambapo huku bwana tumekuta wameandika kwamba "I had so much fun." Posti ya mwisho ni posti ambayo imepostiwa Agasti 12, ambayo hili ilikuwa ni birthday ya Dylan mwenyewe. Na tumepita katika page ya Hamisa Mobetto pia tumekuta posti yake ya mwisho kabisa ilikuwa ni posti ambayo ameiweka kwa ajili ya hii ni promotion ya business ambayo yeye anafanya, ya kampuni ambayo yeye Hamisa Mobetto anafanya nayo kazi akiwa kama brand ambassador. Lakini sasa tukaja kwa mtoto wa Tanasha, tumepita katika peji ya Tanasha mwenyewe, tumekuta posti ya mwisho ya Tanasha ni siku 4 zilizopita na ameweka tu posti yake yeye mwenyewe akiwa yuko studio. Lakini pia posti ya upande wa mtoto wa Diamond na Tanasha ambaye anaitwa Naseeb Junior. Huyu bwana Naseeb Junior tumepita katika page yake, tumeangalia, tumekuta kwamba wameandika posti ya mwisho ni posti ambayo imewekwa mnamo Februari tarehe 29 mwaka huu. Tokea Februari hakuna update yoyote kutoka kwa Naseeb Junior. Kwa hiyo hiyo ndo posti ya mwisho ambayo tumeikuta katika page ya mtoto wa Naseeb Junior. Sasa ukiachana watoto hao ambao nimekutajia ambao kidogo ukaribu na baba yao haupo kihivyo, watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba kutakuwepo na posti za mashamsham kweli siku ya kuzaliwa ya Diamond kutoka kwa watoto wake wa South Africa ambao ni watoto ambao amezaa na Zari the Boss Lady, na maana kutokana na kwamba tumeona kwamba watoto ambao Diamond amezaa na Zari ndio watoto ambao wanapata nafasi kubwa zaidi, wanapata priority kubwa zaidi katika maisha ya Diamond. Diamond mwenyewe anaonekana kuwajali zaidi hao kwa sababu mara kwa mara huwaga anaenda South Africa ku have fun, anaendaga South Africa kuwasalimia, tofauti na ilivyo kwa hawa wengine wakina Dylan pamoja na Naseeb Junior. Naseeb Junior huwaga anakujaga of course kwa baba yake, lakini kwa upande wa kina Wakina Dylan, wakina Nillan na Tiffah wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, wamekuwa na bond kubwa sana kati yao na baba yao. Kwa hiyo sasa wakina Princess Tiffah na Prince Nillan bwana, tumecheki pia katika page zao, tumekuta kwamba hakuna chochote ambacho wamemuishi baba yao siku ya kuzaliwa, jambo ambalo limekuwa ni very surprising kwa watu wengi kushangaa kwamba imekuwaje sasa Tiffah ndo kipenzi cha Diamond, na Diamond mara nyingi sana uwaga tunamuona akiwa na hangout na wakina Tiffah, lakini na wenyewe nao pia siku ya kuzaliwa ya baba yao wamemlia buyu. Kwa hiyo wadau wameona kama vile watu wengi sana wamekuwa wameshangaa kuona hivyo, kwa sababu tumepita katika page ya Tiffah, katika page ya Tiffah of course, post yake ya mwisho ni siku 4 zilizopita na aliandika tu "About my mom's birthday, Zari the Boss Lady", bas. Alafu kwa upande wa page ya Nillan pia wamepost kuhusiana na birthday iliyopita siku 4 zilizopita, ilikuwa ni birthday ya Zari. Kwa hiyo na wenyewe nao pia katika page ya Nillan ambaye ndo mtoto wa kwanza wa kiume wa Diamond, na kwenye napo pia wameandika the same kwamba mom's birthday ni hii. Ni posti ambayo Nillan alipigwa picha siku ambayo ni birthday ya mama yake mzazi. Bas, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa upande wa Zari mwenyewe naye pia ameposti issue nyingine kabisa. Bwana Zari naye pia hajamuishi Diamond wala nini, ameposti picha ya ndege za huko Uganda, wala hajaposti chochote kumuhusu Diamond Platnumz. Na hata katika status pia the same, hatujakutana na post yoyote katika status ya Zari ambayo inahusiana na kumuwish baby daddy wake birthday. Kwa hiyo wabongo wengi sana bwana wameanza kucomplain huko mitandaoni wakiwa wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje tena, mbona hawa wamama ambao wamezaa na Diamond hawajamuwishi, sio wao wala watoto wao kumuwishi Diamond happy birthday siku yake ya jana, alikuwa anatimiza miaka 34. Na hata yeye mwenyewe pia Diamond amejisikia yuko very bored kwa sababu katika ukurasa wake wa Snapchat ameposti video akiwa anaangalia tu kamera akasema kwamba siku ya leo ni very boring, yani ni siku ambayo inaboa kidogo kwa sababu ilikuwa imepoa mno. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba kuna page hapa amesema bwana, taarifa tulionayo siku ya leo ni mnamo siku ya tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu, kwa kila mwaka tunakumbuka kuzaliwa kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa msanii mashuhuri Afrika na Afrika Mashariki na Kati, Diamond Platnumz. Dua nyingi sana zimeenda kwake. Watu wengi wa karibu wa msanii huyo Diamond wameonekana wakishare picha na maneno ya kumtakia na kumpongeza kwa siku hiyo maalum sana kwake. Kinacholeta ukakasi ni kuwa mpaka siku hiyo imeisha hakuna mzazi mwenza wa Diamond Platnumz au ex wa Diamond Platnumz ambaye ameshare kumtakia heri siku hiyo muhimu ya kuzaliwa kwake, na sio wao tu, pamoja na peji za watoto wao zimekaa kimya. Umeona bwana. Kwa hiyo wabongo wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, imekuwaje tena wazazi wenza wa Diamond Platnumz bwana wameamua kumlia buyu Diamond. Sababu ni nini? Nini ambacho kimepelekea mpaka haya yametokea? Siku ilikuwa ni siku njema tu, wangemuishi hata kupost hata picha tu kwenye peji za watoto wake, ingekuwa ni jambo la heri, kwa sababu tunafahamu kabisa peji za Diamond za watoto wa Diamond zinakuwa managed na mama zao. Kwa hiyo mama zao wameamua wale buyu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.